Yapo mengi mazuri yamefanywa na yametekelezwa na serikali yetu ya CCM chini ya uongozi wa rais wetu Jemedari Dr. Hussein Mwinyi. Yapo mengi Mtambwe, kila mwenye macho anayaona yanayofanyika. Kweli si kweli? Kila aliyefika kwenye huu uwanja tu anaona hali ya barabara na maendeleo mengine yanavyoendelea. Lakini mimi nataka niwape siri moja. Jana tulikuwa kwenye mkutano wa kampeni pale katika jimbo la Welezo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Pale kuna uchaguzi mdogo wa nafasi ya udiwani, lakini tofauti na hapa Mtambwe. Mtambwe tuna uchaguzi wa nafasi ya uwakilishi, lakini dhima kubwa ya chama cha siasa ni kushika dola pasina kutizama nafasi na kwenda kugombaniwa. Sisi Chama cha Mapinduzi tunapambana kwenye nafasi ya uwakilishi, tunapambana kwenye nafasi ya udiwani, tunapambana kwenye nafasi ya ubunge, lakini pia tunapambana kwenye nafasi ya urais. Tunachokiamini, ili kazi ya maendeleo ipatikane, viongozi hawa wote wanapaswa kuwa na mlengo mmoja. Lakini tukiwa pale Welezo, ndugu naibu katibu mkuu, wapo baadhi ya ndugu zetu na jirani zetu wameutia mpira kwa pani kwa kiongozi wao wa chama chao, baada ya kwenda kuchukua fomu na kukimbia nayo, ameshindwa kuirudisha fomu ile ya udiwani katika jimbo. Tunataka tuwaombe watu wa Mtambwe, mna kijana mzuri, sura yake nzuri, mmemlea watu wa Mtambwe, mmemkuza Mtambwe, mnataka nini kingine Mtambwe? Sisi kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi, tupeni ndugu yetu Masudi Hamadi ili twende tukafanye naye kazi ya kuleta maendeleo kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na Wazanzibari kwa ujumla. CCM oye! Tuwaombe sana, dhima na jukumu letu tutakuwa tunalo siku ya tarehe 28. Tujitokeze kwa wingi, vijana kike kwa kiume, kina baba na kina mama, tuhakikishe siku hiyo tunakwenda kutengeneza heshima ya kazi ya maendeleo inayofanywa na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kuhakikisha mgombea wetu wa CCM anashinda kwa kura nyingi. CCM oye!
Uhuru wetu ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi umoja ungetoka wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi nchi ingekuwa wapi?
Bila Chama cha Mapinduzi wapinzani wangetoka wapi?